Njomba habari. Bwana njomba, samahani, nataka nikuulize kitu. Si unajua Ramadhani imeanza eh? Sasa nataka nikuulize hivi kitu kinachonikuta mimi ndo nawe kinakukuta hicho hicho? Kitu gani? Yaani naniliu kinachonikuta mimi kwenye mfungo huu wa Ramadhani na wewe kinakukuta hicho hicho? Tungamana basi njomba, nikwambie hapo. Unajua mimi mpaka nahemwa maswali najiuliza kila kukicha, majibu sipati. Najiuliza maswali kila kukicha, majibu sipati. Kipindi kile mfungo haujaanza, kipindi kile hatujaanza kufunga Ramadhani bwana, niko na uwezo wa kukaa na njaa kuanzia asubuhi, sinywi chai, mchana sili chakula, jioni sinywi hata juisi. Wakati mwingine nilikuwa nafika mpaka saa 2 ya usiku ndio naanza kutafuta chakula kilipokawa ndio nile. Lakini cha ajabu, toka tumeanza kusema tunafunga, bo njaa inaanza kuniuma saa 4 ya asubuhi. Umeona? Yaani njaa inaanza kuniuma saa 4. Nikisema nikaze kaze nikaze kaze, ikifika saa 6 hatari. Kufika saa 8 mjomba, ndo naona wadudu tumboni kama wamemwagwa na pawatila. Na ndo unakuta wanakwangua utumbo. Mpaka najiuliza kusema utumbo huu hautokuwa na makovu makovu baadaye huu. Ndo roho nyingine kuniambia kunywa hata maji, kunywa hata maji. Nasikia kabisa sauti inaniambia kunywa hata maji. Eti mjomba, ndio mimi naamua kusema nijifiche, nijifiche watu wasinione. Naingia ndani, yani mpaka kufika saa 12 mjomba, niko hoi, nguvu sina, sina chochote. Ndio maana kuuliza na wewe mjomba, hii hali inaonikuta mimi na wewe nakukuta hiyo hiyo. Maana nashindwa kuelewa, mbona kipindi kile mfungo kabla hujaanza nilikuwa na uwezo wa kushinda na njaa masaa mengi, masaa yote, mpaka tena nalazimishwa na watu, gwiji kula usije ukapata vidonda vya tumbo. Lakini umeingia mfungo nashindwa kufika. Je, ni nini hiki? Au njomba mimi nitakuwa na mapepo? Maana kama sio mapepo, maana kusema za ukweli, shetani yupo kazini. Yaani mfungo huu bwana mpaka kuja kumaliza pana kazi. Inabidi tufunge vibwebwe, tufunge kila kitu.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.